Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu kizuri cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena tunakuletea tafakari ya siku, ambapo leo tunalo somo la hatuwezi bila Yesu. Tuko kwenye kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 21. Leo tunakwenda kuanza kuanzia ule mstari wa 7. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Tunaona hichi kipindi ambacho cha mtu anapokuwa kwenye hali hii ambayo tuliona katika vipindi vilivyopita kwamba ni aidha mtu amekata tamaa ama yuko katika ugumu fulani wa maisha, kwamba ameona kama Mungu amemwacha. Kipindi ambacho anaweza akajikuta ameondoka katika nafasi yake bila yeye kujua, na akajikuta kwamba yu uchi mbele zake Bwana. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwake Petro, kwamba Petro alikuwa na wenzake. Kitu ambacho unashindwa kuelewa ni kwamba alikuwa na wenzake, lakini alikuwa hajioni kama yuko uchi. Lakini Bwana alivyojitokeza tu akaona hey, kwa sababu gani? Kwamba amerudi katika ile nafasi ya kuweza kuona kwamba kile nilichokuwa nafanya kumbe kilikuwa ni makosa. Sasa hilo ni jambo la msingi katika maisha yetu, kwamba tunapokuwa tumeokoka twapashwa kujua ama kutambua ya kwamba Bwana anatuona na huyafumbua macho yetu ili tuweze kuona. Sasa inapofika mahali mtu ukiwa uko ndani ya wokovu na bado macho yako yamefumbwa. Sasa mimi nikisema macho sizungumzii, sababu kuna watu wamekazana kutaka kuona mapepo. Sijui umeona mapepo ni mnashuti shetani anapita hapa na mimi nazungumzia kufumbuliwa macho kuona kwa maana hii. Kwa maana kwamba Petro huyu alijiona kwamba alikuwa uchi, akajitumbukiza ndani ya maji, kwamba akaona siwezi kukaa mbele za Bwana kwa hali niliyo nayo. Lakini alikuwa amekaa hivyo mbele za wenzake. Sasa na wewe inawezekana kwamba katika hali yako ya wokovu unapokuwa na wenzako unakuwa na hali ya kujiona kwamba uko sawa mbele za Mungu. Lakini kipimo chetu ni cha neno. Neno ndio kipimo chetu, ambapo neno ndio Kristo mwenyewe. Kwamba mahali pale ambapo neno litakutana na ile hali ulionayo, pale ndipo mtu unaona uchi wako kwamba kumbe siku zote hizi mimi najibaraguza, kumbe nilikuwa niko uchi. Kwa sababu lile neno litakupa wewe kutambua wapi uliko sasa hivi, na litakusaidia sasa kukuonyesha ulivyo sasa, ambapo na pale ndipo utakapoweza kuchukua hatua ya kuweza kutengeneza. Kwa hiyo tunamuona Petro hapa baada ya yote yale akajikuta kwamba hey, mbona mimi sasa niko uchi, hali ambayo hakuwa ameiona pale mwanzo. Kwa hiyo maisha yetu ya wokovu ni maisha ambayo yana kipimo cha kuona hali tunazotembea nazo, hali tunazoishi nazo, maneno tunayoyatamka, mitazamo tulionayo, tabia zetu, mwenendo wetu na kadhalika. Kwamba hayo yote yanapita kwenye kipimo cha neno, na tunafahamu kwamba neno ndio Kristo Yesu. Haiwezekani mtu anakuambia kwamba mimi nimeokoka, alafu mwenendo wake, hizo tabia zake, mtazamo wake, hivyo vyote nilivyokuwa nimevitaja, ukivipitisha kwenye neno unakuta kwamba ni uozo mtupu. Lakini huyu mtu anajishashambua kwamba mimi nimeokoka, niko kwenye dini yangu, mimi nimeokoka, naenda kanisani, mimi nimeokoka, natoa sadaka. Mwingine anadiriki kusema mimi hata kanisani kwetu nafundisha, ni mwalimu, nafundisha. Lakini ukitafuta sasa yale mambo ambayo yanaletwa kupitishwa kwenye neno ili kuleta uthibitisho wa mtu huyu katika kile anachokikiri kwa kinywa chake, unakuta ni shida tupu ambayo iliyoko mahali pale. Sasa Petro tayari, kumbuka kule mwanzo Yesu Kristo alimwambia, we unavua samaki we.
Nitakufanya uwe mvuvi wa watu. Anakuja hapa tunaona anasema mimi naenda zangu kuvua samaki. Huyu mtu alikuwa ameshaondoka kabisa kwenye ile hali. Mtu huyu huyu ndio yule alisema wewe ni Masihi Bwana. Na ndio mtu huyo huyo ambaye Yesu Kristo alisema katika mwamba huu talijenga kanisa langu ambalo malango ya kuzimu haitalishinda. Na ndio mtu huyu huyu anasema mimi naenda zangu kuvua samaki, mimi sitaki tena. Haya mambo mimi siyawezi na wala siyaelewi. Mtu huyo huyo mmoja, alafu wakati sasa yuko hapo katika hali ya namna hiyo, mtu huyo ndio yule alikata watu masikio waliokuja kumshika Yesu, kamkata mtu masikio. Yaani alikuwa ameonyesha ni namna gani ambavyo Kristo Yesu amejaa kwa wingi ndani yake na hayuko tayari kuacha mtu yeyote afanye mzaha na Yesu. Ndio huyo huyo sasa anasema hey, naenda zangu kuvua samaki. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo Petro alikuwa ameshaondoka. Na hali hii watu wengi wanakuwa nayo. Kanisani utamwona mtu anaenda maombi, utamwona mtu anashiriki sifa, sijui kwaya, sijui makorokoro gani, praise na mambo mengineo, atahusika, ataimba, sadaka atatoa na mambo mengine yote yanayohusu masuala ya kikanisa atahusika. Lakini hayo yote ambayo yanafanyika na mtu huyu, still mtu huyu kumbe ndani yake moyo wake unakuwa ulishaenda mbali, kama jinsi wa Petro ulivyokuwa umeenda mbali. Na nikwambie, mtu anaanza kuwa uchi wakati gani? Si wakati mtu anapokuwa ameingia kwenye matendo mabaya, ni wakati ambapo moyo umeanza kugeuka. Moyo unapokuwa umeanza kugeuka tu, yule mtu sasa lile vazi linaanza kuvuliwa ndani yake. Yaani lile vazi la wokovu linaanza kuvuliwa ama linaanza kuingia madoa. Kwa sababu ule moyo unapoanza kukengeuka ama kwenda pembeni kidogo, tayari sports, yani shetani anaanza kupaka sasa uchafu kwenye mavazi ya wokovu, kwa sababu atakuletea mawazo mabaya. Wewe utafikiri unawaza kawaida, atakuletea mawazo. Yaani unaweza ukakaa ukawaza wewe mpaka ukaenda na ukatenda dhambi na ukamaliza na ukarudi hapo. Fahamu wako unafunguka, ulishachafuka tayari. Sasa hiyo ndio hali ambayo mtu anakuwa nayo. Sasa hali hiyo sasa huwezi kuiona wewe, ila sasa kipimo ni Kristo Yesu ambaye ni neno lake. Ndio Petro wakati wote huo hakuweza kuiona hali aliyokuwa nayo. Yeye alikuwa anajiona ni mwamba, mimi na ujuzi wangu bana, alinikuta navua samaki mimi bana, sasa mimi naenda zangu kuvua samaki. Yaani kuna ile hali ambayo ni ya kibinadamu tunasema kwani nini? Kwani lazima nikae na mchungaji? Kwani lazima nisalie hapa? Kwani lazima nini? Kwani lazima nifanye? Kwani kwa hiyo kuna hiyo hali mtu anakuwa nayo, alafu anafikiri kwamba ni hali iliyo salama kwake ama ni hali iliyo nzuri, lakini pale tayari moyo wa mtu huyu ulishaanza kukengeuka. Sura ya nje ya mtu huyu inaonekana kwamba yuko sawa, kwa sababu pamoja na kwamba moyo unakuwa umeanza kukengeuka, mtu huyu miguu yake itakuwa inaenda pale kanisani, anaabudu pale kanisani, ila wakati wa mambo yote yanayofanyika pale kanisani moyo wake haupo. Sasa hiyo ni hali ya hatari, na watu wengi wanaugua ugonjwa huo. Kanisa kwa asilimia kubwa wanaugua kwa ugonjwa huo. Watu wapo, miili yao inahudhuria kanisani, lakini wenyewe nafsi zao hazipo, ziko huko kama ya Petro ilivyokuwa. Lakini Yesu Kristo anapojidhihirisha, iwe ni kupitia neno kanisani hapo, iwe ni kupitia wewe kusoma, iwe ni kupitia kupokea ufunuo kutoka kwake Kristo Yesu kukutambulisha yale ambayo unayoyafanya kwamba sio mapenzi yake, pale ndipo sasa unaanza kuona kwamba hii hali ambayo nilionao sio nzuri. Sasa watu wengi wako katika hali hiyo. Nataka niseme na wewe kitu kimoja kabla sijamalizia hiki. Hiyo ni hali ambayo ni ya hatari sana katika maisha ya muamini, kwa maana ya mtu aliyeokoka. Ni hali ambayo kufumba na kufumbua unaweza ukajikuta uko kuzimu, umekufa na umeenda mahali pabaya. Na huku nje watu wanasema jamani, yule mtu alikuwa ni mwenda kanisa, jamani hakuna kipindi alikuwa akosa. Kipindi kutokukosa kipindi kwa kupeleka mwili sio kwamba umehudhuria kipindi katika moyo. Moyo wako unatakiwa uambatane, na kama moyo hauwezi kuambatana ni shida. Ndio kilimfanya Petro akatumbukia ndani ya maji, ndani ya bahari. Baada ya kufika mahali akaona kumbe mimi niko uchi. Biblia tumesoma hapa mstari wa 7 anasema basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda Akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Wakati wote yuko uchi, lakini alikuwa hana habari. Na ndivyo ambavyo watu wengi ama asilimia kubwa ya wana wa Mungu wako namna hiyo. Wacha neno hili lifanye kitu katika moyo wako, ili uweze kubadilisha moyo wako, mtazamo wako wa kufikiri na namna unavyoona, ili uweze kurudisha moyo wako kwa Yesu, upate ufahamu ya kujua ya kwamba kwenda kwako kanisani kimwili, kwamba mwili umehudhuria na ukakaa kwenye kiti, sio ishu. Ishu ni moyo wako. Moyo wako umeambatana na wewe kwenda hapo. Moyo wako umekubali kupokea, ama moyo wako uko mbali. Kwa hiyo kwa hiki ambacho tumejifunza kuhusiana na Petro, nikwambie sasa, kwa sababu neno la Kristo limekuja kwako leo kupitia tafakari hii ya siku, kwamba huwezi peke yako bila Yesu. Yesu ndio anayekuwezesha. Kwa hiyo yale yote ambayo yamekuwa akikusumbua kichwa chako mpaka unafika mahali unaanza kutoa makosa ukifikiri kwamba unaweza ukafanya, hauwezi. Bali Yesu ndio atakayeweza na ndio anayeweza. Kwa hiyo wewe kabidhi maisha yako kwake, kwa maana ya moyo wako ukae kwake, ili unapokwenda mbele zake mwili uwe umehudhuria na moyo wako uwe umehudhuria mbele za Bwana. Ndipo pale utakuwa umehudhuria kwa faida na sio kwa hasara. Usije ukajikuta unajificha, kwa sababu watu wengi hujificha kwa sababu hiyo. Ndio maana watu wengi unapowapa hata vitu vya kufanya kwa ajili ya kazi ya Mungu wanatoroka, wanakimbia, hawataki. Ama wakati mwingine wanajificha, wengine wanakosa, wanashindwa kuja kanisani kwa sababu ya nafanya. Lakini leo nikupe ushauri, na kwa neno hili tengeneza moyo wako uambatane na mwili wako unapokuwa ukijihudhurisha mbele za Mungu. Maneno ya kinywa chako yasiwe yanaomba, lakini moyo wako ukawa mbali, bali vyote viambatane ili Mungu aweze kukuhesabia haki katika hayo ama katika hilo unalolifanya. Mungu akubariki hadi wakati mwingine.